Naitwa Juliserida Joseph. Huyu mama aliyefariki, mama yetu wa kiroho, mimi ni wifi yangu. Msiba huu tuliupokea kwa masikitiko makubwa sana. Hakika hatutamsahau mama yetu, mama mcheshi, mama wa tabasamu, ambaye alikuwa ajivuni, anakaa na watu wote vizuri. Tunalomwombea Mungu amlaze apumzike kwa amani. Tumekuwa na huzuni sana, lakini hatuna namna ya kufanya. Kwa hiyo Mungu amjalie alale salama, tutamkumbuka, hatutamsahau kwa mema ambayo ameacha mtendea hapa duniani. Mungu pia aibariki familia yake, awape amani, awape faraja katika kipindi hiki kigumu. Asante.
Kwanza kabisa tuna wapa pole familia ya Baba Askofu pamoja na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Biharamulo. Msiba huu tumeupokea kwa masikitiko makubwa, lakini kwa kuwa yote yanatendeka kupitia mikononi mwa Mungu, tumemkabidhi Mungu na aendelee kuwatia moyo wanadayosisi pamoja na kanisa kwa ujumla na jamii yetu ya Watanzania wote. Mungu ampumzishe kwa amani mama yetu aliyepumzika Monica Vitalis Yusufu. Amina.
Asante sana. Lakini pia namuona mchungaji wa kanisa la MMPT. Karibu sana mchungaji, na wewe uzungumze kuhusiana na msiba huu, umegusaje jamii ya kwenu kule na jamii nzima ya huku, na maneno mengine ya faraja kwa ajili ya baba askofu. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli msiba huu umetusikitisha kwa sababu mazingira yenyewe ni ya huzuni, lakini kwa kuwa Mungu aliandaa wanadamu tutoweke, ila tunaomba Mungu amrehemu. Na kwa kanisa hili kanisa ambalo linashirikiana na watu na sisi sote Wakalebezo na kanisa letu tumeguswa na msiba huu kwa sababu ni mpendwa mwenzetu, na katika mazingira haya Mungu aendelee kumlinda na amlinde askofu wetu. Mungu awabariki sana.
Asante. Kuna mtumishi mwingine hapa anaitwa Potifa, yawezekana na yeye akawa na mawili matatu ya kuzungumza. Karibu sana.
Asante, ni kushukuru mtangazaji. Kimsingi tuendelee kuombeana uzima ili kusudi ili jambo ni jambo ambalo limesikitisha wengi, lakini tunajua Mungu ataendelea kuleta faraja juu ya umati wa wote ambao upo mahali hapa. Nikushukuru sana mtangazaji, asante sana.
Asante. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Kiinjili la Kiluteri, yawezekana na yeye akawa na mawili mazuri ya kuzungumza kuhusiana na msiba huu. Karibu sana.
Tumesikitika sana, msiba umetugusa kwa sababu alikuwa ni mama wa upendo, mama wa huruma ambaye alilea dayosisi kwa amani kabisa. Na sasa tunaomba Mungu atupatie nafasi nyingine, lakini kwa makusudi mazima ya Mungu sisi tumekubali, tumeridhika, na watu wengi wamesikitika na kuna watu wengi sana wameguswa. Sasa tunahitaji kuona faraja kutoka kwako Mungu, na kwa wakati huu tunarudi nyumbani tukiwa na majonzi, lakini faraja kutoka kwako Roho Mtakatifu. Tusaidie wengine. Katika Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Amina.
Asante sana. Tunazidi kwenda, kameramani usichoke. Tunazidi kutafuta wadau mbalimbali, watu mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza. Kuna mtumishi wa Mungu hapa na yeye tuone anasema nini kuhusiana na watu wa kanda ya kwao kule wamepokeaje msiba huu. Karibu sana.
Asante sana.
Wengi kuja kutupa faraja kutokana na tukio lililotupata sisi kama Dayosisi ya Biharamulo, na sisi pia kama wachungaji tumejifunza kitu kikubwa na changamoto kubwa ambazo zinatupata katika huduma tunayopitia kutokana na mambo mbalimbali yanayojitokeza katika huduma zetu, hasa kwa kifo hiki cha mama yetu askofu cha kutatanisha ambacho kimejitokeza, ambacho ni kimeleta majonzi makubwa katika dayosisi yetu ya Biharamulo. Lakini tunamwomba Mungu ili atusaidie, atutie nguvu, tuendelee kusonga mbele zaidi.
Asante. Tuone mzee na yeye anaweza akawa na mawili matatu ya kuzungumza. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, na kwa kweli tunashindwa hata tuseme nini, kwa sababu jambo hili limekuja kwa ghafla na limekuja kwa utata.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata ufumbuzi juu ya kifo cha mama yetu huyo. Basi ndio hivyo tunafikiri ni share hapo.
Asante sana, na mimi napenda kuwashukuru, mnatuonyesha kwamba na haya mambo yanayotokea na mnatupa ushirikiano wa kutosha. Sisi hili lililotokea ni mshtuko mkubwa, na pia imeleta kidogo mshtuko, kwa maana kimetokea ghafla, hatukutarajia, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu atuongoza hadi hatua hii. Tunaendelea vizuri, tumeshamsindikiza mama yetu salama. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe moyo wa uvumilivu, na ninyi kama vyombo vya habari mzidi kutupa ushirikiano wa kutosha katika swala hili. Asante sana.
Asante sana. Yalikuwa ni maneno mawili matatu, lakini pia nimekueleza wako wachungaji kutoka mbali na mchungaji hapa kutoka Dayosisi ya Kagera, Mchungaji Amoni. Karibu sana na wewe uzungumze mawili matatu tusikie kutoka kwako, lakini pia umpatie maneno ya faraja baba askofu. Inawezekana saizi ana stress nyingi, lakini baadaye akikaa akatulia atasikia maneno yako. Karibu sana mchungaji.
Asante. Mimi naitwa Mchungaji Canon Amon, ninatoka Diocese ya Kagera, na kwa kweli kimsingi tulipokea kwa mshtuko kifo cha mama askofu wa hapa, lakini katika mambo yote tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amemuita kwa wakati wake. Na sisi tunachukua nafasi hii kumtia moyo baba askofu Vitalis kwa jinsi ambavyo Mungu ameruhusu jambo hili, na tunaomba Mungu amtie nguvu na kumuimarisha katika mapito haya ambayo anakwenda kuyapitia, na tunamwombea sana Mungu ampe neema na kumtia nguvu ili aendelee kuifanya kazi kubwa sana. Namwambia tu neno moja kwamba katikati ya mambo makubwa sana anayoyafanya ndani ya Diocese ya Biharamulo ndipo na vita imeingia, lakini anahitaji asimame imara ili Mungu amtie nguvu kuendelea kuitumikia Diocese ya Biharamulo. Mungu amtie nguvu sana.
Msiba huu kwa kweli tumeupokea kwa majonzi sana. Mama yetu alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa watu, ametusaidia sana katika dayosisi yetu ya Biharamulo. Na kwa habari ya msiba ulivyotokea, kama mlivyosikia katika matangazo na maneno mbalimbali yanaonyesha msiba wenyewe umetokea katika hali ya kutatanisha. Kwa hivyo umetuumiza sana. Ingawa kuna maneno yanasema tu shukuru kwa kila jambo, lakini tunashukuru, lakini kwa kweli inaumiza sana. Cha kusema tu kwa baba askofu ni kumwombea Mungu amfariji faraja ya kweli, kwa sababu jambo hili ni zito, na tunaamini akimshirikisha Mungu na sisi tukizidi kumwombea mambo yataenda vizuri. Kwa habari ya msiba, watu wamejitokeza wengi sana. Hii inaonyesha ishara kwamba huyu mama alikuwa ni mama wa watu, na tunamwombea apumzike kwa amani. Amen.
Naitwa Eunice Kusekwa, muumini wa Africa Inland Church. Nipende kutoa pole kwa Baba Askofu kwa msiba uliompata. Sisi kama waumini wenzake, sisi kama watu wa CCT tunazidi kumwombea Mungu amsaidie katika kipindi hiki kigumu. Amina.
Asante. Hapa tuna mama yetu Katunzi. Mama, tunaomba maneno ya faraja kuhusu familia ya baba askofu pamoja na mama yetu mpendwa aliyepoteza maisha, kwa sababu ndio tumemaliza msiba wake kumuweka kwenye malalo ya milele. Sijui maneno ya faraja kwako mama, tafadhali.
Kwa kweli napenda kuchukua nafasi hii kwa kusema kwamba kifo hiki tumekipokea kwa masikitiko makubwa sana sana sana, sisi kama waumini, sisi kama ndugu, sisi kama jamaa wa karibu. Kwa hiyo tunapenda tu kusema kwamba sisi kama Wakristo basi tunaomba familia waendelee kujipa moyo, waendelee kuwa na imani kwamba mama yetu amepumzika na Mungu amemweka mahali pema anapostahili. Kwa hiyo familia tunaomba Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa faraja itokayo kwake. Amen.
Mchungaji hapa kutupa maneno ya faraja kuhusu baba yetu Askofu Vitalis Yusufu Biharamulo. Baba, tunaomba tuombee maneno ya faraja japo hata kidogo kuhusu familia ya baba askofu.
Jina langu naitwa Kanoni Revocatus Barnabas, ni sabidini kanisa kuu Kibondo, kanisa la Mtakatifu Ilario. Tumekuja kwenye msiba huu mkubwa wa mama yetu.
ambao umetugusa sana sana. Tunaloweza kusema ni watoto wenyewe kuendelea kusimama imara katika Bwana, kwa sababu katika Biblia tunaambiwa kwamba Mungu ndiye baba wa yatima, na kwa sababu hakuna mtu mwingine aliyepewa kipaumbele kwa Mungu kama yatima na mjane, na kwa sababu hiyo wasikate tamaa, Mungu yuko pamoja nao na hatawapungukia. Nitaka tu kusema hayo kwamba tunaamini Mungu ndiye atakayekuwa faraja yao na Mungu hatawaacha. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasimame imara katika Bwana. Mungu awabariki.
Asante sana baba, tunashukuru. Ukienda huko wasalimie wote, tunashukuru maneno yako ya faraja. Tunapozidi kutembea tembea kidogo, tunazidi kuchukua maoni ya watu, maneno ya faraja, ndugu na jamaa kuhusu baba yetu askofu. Tunapokuwa tunaona tunazidi kuexpress kwa watu hapa. Hapa kuna mama zetu hapa, japo unaweza kuongea maneno mawili matatu kuhusu maneno ya faraja kwa baba yetu askofu. Tunafikiri tuanze na mama Meshaki hapa. Karibu.
Asante. Kwa kweli hiki kitendo kilichofanyika kwa mama yetu kimetuumiza sana, kimeivuruga dayosisi yetu, kwa kweli kimetuacha vibaya sana. Na hii nayo kikubwa zaidi ni kumwombea Baba Askofu pamoja na familia yake. Mungu awatie nguvu, aendelee kuwaimarisha, na sisi pia kwa ujumla tuendelee kumtia moyo ili aendelee kupata nguvu, akastahimili haya, akae akijua kwamba hii ni hali ya kila mtu na kila mtu ana njia yake ya kuondoka. Tunamwombea mama yetu ampumzishe salama, na sisi tutamuona tukiwa na matumaini. Lakini kwa kweli tumeumia, tumeumia sana, tumeumia sana. Tunachomuomba baba yetu ajipe moyo, aendelee kusimama kiimani, na Mungu tunajua ataendelea kumtangulia na hata muacha. Familia nzima tunaiombea na sisi tuko pamoja nao tukiomba kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Amina.
Huyu alikuwa ni mama Meshaki. Hapa kuna mama yetu ambayo nani bahati nzuri tunazidi kuendelea na msafara kabisa ili tujue jinsi kila mtu anaongea na kwake. Huzuni ni mkubwa sana kwa sababu ya kumpoteza mama yetu. Tunazidi kufanya presi kwa watu wawili watatu, tunabidi tuende kuongea na viongozi wa serikali hapa. Kwa hapo kila mtu anaweza akaja kuongea na mambo ya faraja ambayo anaweza katia moyo. Hapa tuna diwani wetu wa kata ya Ruziba. Hapa baba yetu diwani wa kata ya Ruziba, tunaomba maneno japo ya faraja kuzungumzia familia ya baba askofu Yusufu Dayosisi ya Biharamulo. Sijui tunaomba maneno yako ya faraja kwa
Naam, kwa majina naitwa mwinjilisti Atanas Kakwenda Sumbuso, ni mwinjilisti wa kanisa la Anglican. Nimepokea msiba huu wa mama askofu kwa masikitiko makubwa kwa ujumla, pamoja na kata yangu ya Ruziba, lakini pia kama lay leader ndani ya parishi ya Kitwe Chembogo tumepokea msiba huu na Mungu ametwaa. Tuwatakie faraja, tuwatakie moyo mkuu, ili na tuwaombee mbele za Mungu awashike mkono wakati huu. Kwa kweli ni wakati wa kipindi kigumu, lakini kwa kweli inasikitisha hata kwa familia ya kanisa kwa ujumla, kanisa la Anglikani Tanzania, lakini diocese ya Biharamulo. Tumepokea msiba huu na tuwatakie faraja ya kutosha, wajipe moyo kwa sababu wote njia ni ile ile. Mama yetu ametangulia na sisi tutamfuata baadaye. Hiyo ndio rai yangu kwa kanisa.
Mimi naitwa Mchungaji Joas kutoka parish ya Kitwe Chembo. Tangu Jumatano jioni nimekuwa kwenye pale kwa Baba Askofu kwa ajili ya kufaraja hadi leo Jumamosi tunapomaliza kustiri mwili wa Mama Askofu. Nimejifunza vitu vingi. Kwanza nimejifunza wananchi wanampenda, Walithamini huduma yao na walikuwa wamejaa, wamehudhuria.